Bwana, kutokea hapa Mombasa, sisi tulikuwa kwenye kibanda umiza, timu mzima yote ya Kishamba TV tulikuwepo hapa kutazama mchezo wa awali kabisa Young Africans dhidi ya Tabora United. Mchezo umetamatika kwa goli 3-0, lakini mchezo wa pili tukasema sio mbaya, tukaushuhudia hapa Simba Sports Club dhidi ya Al Masry. Mchezo umetamatika kwa Tanzania kubaki kwenye mlolongo wa mawazo kutokana na Simba Sports Club kupoteza kwa mabao 2-0. Hapa bwana, sisi unaona bwana, wana Simba ndio hivi wanatoka. Bwana kaka, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza kaka. Kaka, njoo tuzungumze mpira tu kaka. Kaka, ngoja kwanza. Ngoja njoo tuzungumze tu mpira kaka. Bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Bwana, nilikuwa naongea hapa na mashabiki wa Yanga, lakini Machiri Yanga, mchezo umetamatika, mnyama Simba imepoteza goli 2-0. Kama taifa tunahuzunika, lakini kama wewe shabiki wa Yanga sijajua unahuzunika ama unafurahia.
Binafsi inapotokea msiba wa mtani wako lazima ufurahie. Hakuna msiba wa mtani ambao utanuna uanze kulia, na kama utalia basi itakuwa ni kilio cha fitna. Mimi nikwambie kitu kimoja, Simba leo wameenda kulitia taifa aibu. Simba wameenda kulitia taifa aibu kwa sababu sio lengo. Lengo ilikuwa Simba Sports Club leo aende akaliwakilishe taifa katika mashindano ya kimataifa. Aje hapa na ushindi tumpokee pale uwanja wa ndege. Lakini yote kwa yote ni kwamba mimi niseme kitu kimoja, mchezo uliochezwa leo umechezwa kwa tension kubwa sana. Ukiangalia Al Masry walikuwa na kiwango bora sana, ukiangalia Simba naye pia alikuwa na kiwango bora sana, lakini aliyekuwa vizuri zaidi naye na aliyejiandaa vizuri zaidi na alikuwa Al Masry. Al Masry alijiandaa vizuri na amecheza mpira mzuri. Umeangalia mpira wao wanavyocheza. Simba alikuwa anacheza total football, lakini ukimwangalia Al Masry namna alivyokuwa anacheza, alikuwa anacheza counter attack. Akikamata mpira hataki kukaa nao sana. Yaani ligusa gusa itembee, alikuwa anaitumia kwamba papa inapigwa kidogo inaenda mbele, watu wanafanya maamuzi sahihi, au sio bana? Mimi nimpongeze Wedan sana, mchezaji ambaye ametoka yule alikuwa anaitwa nani, alipiga goli ya kwanza. Amepiga shuti ya maana imeenda kuzaa matunda. Lakini yote kwa yote niseme kitu kimoja, Misri leo wanafurahi, Watanzania leo tumenuna. Umeona mashabiki wote walikuwa wanahitaji hapa uonge nao wa Simba wanakimbia kamera, wanaogopa. Yaani wamepata fursa leo ya kutoa yale ya moyoni, lakini wameshindwa kukimbia. Mimi niseme kitu kimoja, aliyejiandaa vizuri leo alikuwa Al Masry, ndio maana leo amepata point 3.
Bwana, tumalize kwa hili sasa. Mpira uliopigwa na Simba kipindi dakika kuanzia ya 17 mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, mpira ule akaingia nao kuanzia dakika ya 45 mpaka dakika kama ya 80 na kitu hivi kabla ya kuruhusu goli la pili. Pengine akiingia na gia hii ama akiongeza kidogo Benjamin Mkapa, Simba tunamwona nusu finali.
Kikubwa Simba Sports Club ndani ya Benjamin William Mkapa anajua kucheza nao vizuri. Ni mtu ambaye anajua, yani nje ya uwanja anajua kutumia falsafa vizuri za soka la nje ya uwanja, na ukienda ndani ya uwanja katika pichi pia anajua nini ambacho anakifanya. Mimi nafikiri Simba Sports Club ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuna kitu atakionyesha, lakini kama ataongeza bidii na ataongeza juhudi za kuangalia namna alivyojifunza hapa, kwa sababu kuna kitu kikubwa ataondoka nacho. Naamini ataenda kukifanyia mazoezi. Lakini yote kwa yote niseme kitu kimoja, kama akibweteka na akicheza mpira huu ambao aliocheza leo, kuna mawili au matatu tena atakwenda kuendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini kama atabadilika na atacheza ile total football yake ambayo tunaifahamu sisi Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports Club hawana mpira ule wa counter attack ya kukimbia. Na Simba ukimpigia counter attack siku zote unapata magoli, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kiufupi mimi niseme tu kitu kimoja, aje arudi kwenye toto yake, mpira wake ambao sisi tumeuzoea, mpira ule ambao unachezwa katika falsafa za Kisimba. Waje hapo katika Benjamin William Mkapa wanaweza akaokota magoli, lakini kumfunga Mwarabu kwa mpira huu ambao umecheza kupiga goli 3 bila ili wewe ufuzu ni kitu kingine sana. Mimi nafikiri kwa awamu nyingine wanakuja kulitia tena taifa aibu ndani ya Benjamin William Mkapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kaka, asante sana.
Bwana, bado niko na mashabiki hapa na sasa hivi inabidi niongee na wana Simba wenyewe. Mzee wangu, tuko vizuri?
Bado niko busy.
Shwari?
Bado niko busy.
Bwana, kwema? Bwana, uko vizuri?
Vizuri kabisa kabisa.
Shwari? Wewe wakuitwa nani?
Mimi naitwa Masana.
Unaitwa?
Masana.
Bwana, leo umetoka kutazama dakika 0, umetoka kutazama mechi hapo ya Al Masry dhidi ya Simba Sports Club, na wewe unajinasibu kama ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba japo kwa hujavaa jezi, pengine mchezo umeutazamaje na mnyama wako Simba umemwonaje katika dakika 90 za mwanzo?
Mchezo mimi nimeuona mchezo mzuri sana, sema kuna baadhi ya makosa ambayo kidogo timu imeyafanya yaliyoleta changamoto mpaka tumefungwa goli 2. Kimsingi ni kwamba hata timu imejitahidi na imejituma. Kwa ugenini kufungwa goli 2, mimi naona ni fair. Na hata ukiangalia performance ya hii timu Ni kwamba tu Simba wenyewe wamepata nafasi wameshindwa kutumia.
Ukitoa Zamalek ambao mlimtoa miaka hiyo kwenye mikwaju ya penati pale Misri, inaonekana Simba timu za Kiarabu hizi zinawasumbua sana mkiwepo kwao, hususan timu za Misri. Hawa Waarabu wengine tumeona mnabishana nao huku wa Algeria sijui wapi mnabishana nao. Pale Misri tatizo lenu ni nini? Mbona kila mkienda mnaishia kichapo tu mnarudi Bongo?
Hapana, issue sio kwamba tunaishia kichapo. Na usiseme tu ni Misri. Tumewahi kwenda hata Kongo, tukapigwa magoli 5, lakini tulishawahi kupigwa na TP Mazembe magoli 4. Yaani sio tu Uarabuni. Ila sema ni swala la mpira tu, kwa sababu namna unavyokuwa ukijiprepare ndio namna ambavyo utakavyopata matokeo.
Okay.
Na kuna wakati mwingine sio tu namna unavyojiprepare, na kuna wakati wanasema kwamba kuna bahati.
Okay.
Na ukiangalia hata mpira wa leo, namna ambavyo hao Waarabu walivyocheza hasa kwenye hicho kipindi cha dakika kuanzia 45 za pili mpaka kwenye dakika ya 70 huko, ni kwamba Simba wenyewe tu ndo wameshindwa kuconvert zile chances walizokuwa wakizipata. Ni uzembe tu na umaliziaji, na hilo tatizo lipo muda mrefu sana. Ni kwamba hata kwenye ligi kuu ukiona mastrika yetu tunaowategemea hawana idadi nzuri ya magoli, na wanaokuwa tukiwategemea kwenye magoli ni viungo.
Okay. Okay.
Sasa ni changamoto iliyopo hapo. Sasa ni zoezi la timu nzima na benchi la ufundi kuangalia namna ya kuconvert sasa hizo chance wanazokuwa wakizipata, kwa sababu wenzetu kwenye kosa moja anakuadhibu.
Okay.
Ndio kama unavyokuwa ukiona hivi leo kuna nafasi imepatikana ya kwanza, goli ikapatikana, nafasi ya pili ikapatikana, goli ikapatikana. Na kwenye hii michuano ukishafika kwenye knockout stage, maana yake ni kwamba sio kuonesha sexy football, maana yake unatakiwa wewe kutafuta magoli tu.
Okay.
Ambacho mimi nilichokuwa napenda kuwashauri uongozi na benchi la ufundi ni kwamba wao waangalie namna ya kudefense na namna ya kutafuta magoli. Haya masuala ya kutafuta kucheza sexy football sana wakati huo wewe umeshatanguliwa, waachane nayo kwanza, wa focus kwenye kutafuta ushindi.
Okay. Bwana, umepewa watu wawili, kuna Ateba, kuna Mukwala hapa. Mchezo wa pili unaanza na nani kutokana na jinsi leo walivyocheza?
Mimi kwangu mimi sasa, kwa sababu mimi kiukweli sio fundi wa masuala ya mpira, japokuwa ni shabiki, ila kwa kuona ni kwamba kwangu mimi ningeanza na Mukwala.
Si umeona lakini kile kilichotokea?
Na hata ukiangalia statistics za Mukwala na Ateba, Mukwala ana idadi kubwa ya magoli kuliko hata Ateba.
Okay.
Ateba ni namna tu anavyokuwa akitumia mwili wake, lakini ni mtu mzito sana kwenye kufanya maamuzi. Na wakati mwingine pia ningependa kutoa ushauri kwa mchezaji kama Kibu Dennis. Kibu kuna wakati mwingine aache kuwa mchoyo na aache kudribble sana mipira.
Okay.
Kuna wakati mwingine kuna wenzake wameomba, wana space, wana uwezo wa kutafuta hata goli, lakini yeye anakuwa mchoyo, anadribble, anatafuta goli. Ni kiasi kwamba hata mechi ya leo kuna nafasi kama mbili kama sikosei, angejaribu kutoa pasi ya upendo tayari tungekuwa tuna hata goli moja kama sio goli mbili.
Okay. Bwana, tunaiona meza ikipinduka Benjamin Mkapa.
Kwangu mimi nahisi magoli mawili yanapatikana, ila kwa kusema kwamba itapinduka na nini, bado ninaona kuna 50-50. Kuna uwezekano wa kwenda kwenye penalty. Mimi akili yangu nzima inavyonituma ya hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay. Hii ngoma inaweza kaamuliwa kwa penalty.
Hii ngoma inaamuliwa kwa penalty. Kwa hapa Mkapa magoli mawili yatapatikana.
Okay.
Ila sasa udhaifu wetu ni kwamba mara nyingi tunakuwa tunaamini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ni kweli inawezekana asitoke mtu, lakini tukapata magoli yale yale mawili. Sasa umejiandaaje kwenye penati? Na umewasomaje wenzetu wanavyokuwa wakijiandaa kupiga penati? Wao wanajipangaje? Ndio kitu kama cha hivyo sasa.
Bwana, mimi shukrani sana, kushukuru sana.
Asante.